Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo biriwe mahali hapa. Mungu uliyeziumba mbingu na hata nchi, wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Asante kwa neema hii, nenda ukanene Bwana nasi sawa na inavyokupendeza, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu, amina. Kitabu ni Luka 3 mstari wake ni wa 3.
Pamoja baba.
Akaenda katika nchi yote kando kando ya mto Yordani akihubiri ubatizo wa toba. Yohana alihubiri ubatizo wa toba kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Yohana alihubiri toba. Yohana alihubiri toba kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Yohana akihubiri toba, kile ambacho kinafuata ni msamaha wa dhambi. Inamaanisha hauwezi pata msamaha wa dhambi pasipo toba. Hauwezi pata msamaha wa dhambi pasipo toba. Toba ni nini? Ezekieli 18:30. Kutubu ni nini? Ezekieli 18:30. Nitawahukumu nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni nini? We, nani huyu? Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuacha matendo maovu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Mungu akimleta Yohana, Yohana anatengeza njia ya Yesu Kristo. Mungu anakuambia yanyosheni mapito yenu, tengezeni njia yenu. Njia ni moyo, umoyo. Hakuna toba, hakuna msamaha wa dhambi. Yesu hawezi mwaga damu yake. Yesu hawezi mwaga damu yake mahali hakuna toba. Ndio maana Mungu anamtuma Yohana kwanza, alafu Yesu Kristo. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mtu ambaye we nani? Mtu ambaye analewa, Mungu anamuonya ageuke kwa ulevi. Mtu ambaye analala na wanawake, Mungu anamwambia geuka kwa uzinzi. Mwanamke ambaye analala na wanaume, kutubu ni kuacha. Mtu ambaye anaweka imani yake kwa waganga, amri ya kwanza Mungu anasema usiwe na miungu mengine. Amri ya pili, usifanye sanamu ya kuchongwa. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mungu haipendi dhambi. Mungu hapendi njia mbaya. Mungu anakuambia geuka. Hauwezi jibadilisha, lakini neno la Mungu liko na nguvu ya kukubadilisha. Usiabudu miungu mengine, usifanye sanamu ya kuchongwa. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Toba inakuja kwanza, wapendwa. Toba inakuja kwanza. Toba inakuja kwanza. Tangu anze kwenda kanisani umetubu nini? Wewe huyu umegeuka kwa nini? Bado unalala na mwanamke mmoja wana naye? Bado unazini? Bado wewe si mwaminifu kwa ndoa yako? Bado una matusi? Bado unaangalia pornografia? Na unaenda kanisani hauhukumiki? Kanisa ni hospitali ya wagonjwa wenye dhambi. Waende wapate tiba, wapone kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Utakuwa kanisani miaka mingapi na unaendelea kuishi katika dhambi, dhambi za makusudi? Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Weka imani kwa Yesu Kristo. Weka imani kwa damu iliyomwagika ya Yesu Kristo. Kwa kugeuka kwa njia mbaya, Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya. Mshahara wake wa dhambi ni mauti. Mshahara wake dhambi ni mauti. Dhambi haina faida. Dhambi haina faida. Mshahara wake ni mauti. Dhambi haina faida. Mshahara wake ni mauti. Mzinzi akifa anaingia jehanamu. Mungu anataka toba.
Mlevi akifa anaingia jehanamu. Mtu ambaye anaishi maisha machafu, mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi, akifa anaingia jehanamu. Mungu anataka toba, toba na imani kwa Yesu Kristo. Toba ni kugeuka kwa njia mbaya. Kutubu ni kuiwacha njia mbaya. Kutubu ni kuiwacha njia mbaya. Hawezi kuja kwa Yesu Kristo. Yesu hawezi mwaga damu yake kwa moyo ambao unapenda dhambi, unapenda maovu. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, usiwe mnafiki. Ni toba alafu ondoleo la dhambi. Lazima toba itangulie, lazima ukiri dhambi zako, lazima ugeuke kwa njia zako mbaya, alafu muamini Kristo, uamini damu ya Yesu Kristo, ndio dhambi hizo ziondolewe, maovu hayo yaondolewe. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Hakuna shortcut, lazima ugeuke kwa njia mbaya. Hakuna msamaha wa dhambi, hakuna msamaha wa dhambi kama hakuna toba. Hakuna msamaha wa dhambi kama hakuna toba. Ni lazima ugeuke kwa njia mbaya kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Lazima ukiri maovu yako, alafu weke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mathayo 26, Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndio damu yangu ya agano, hii ndio damu yangu ya agano. Yesu anasema damu yake ni ya agano, damu iliyomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili yetu, ili tupate ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu ilimwagika upate ondoleo la dhambi, ili usiishi tena maisha ya dhambi. Na unaposamehewa kwa imani, unakuwa na nguvu ya zile dhambi ulikuwa na zinakushinda. Yesu anasema damu yake ni damu ya agano. Damu ya Yesu inaondoa dhambi. So lazima kuwe na toba, alafu imani kwa damu ya Yesu Kristo, ili hizo dhambi ziondolewe. Mungu akubariki. Amina.